Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Nimekuja zangu airport. Imagine, nimesimamisha shughuli zangu, mambo yangu, kila kitu changu. Nimekuja hapa airport Terminal 3. Usiseme airport, sema Terminal 3. Nimekuja kumpokea Papa Fololo, msanii pekee Mtanzania wa kwanza kuimba mziki wa taarabu na kuutambulisha mziki wa taarabu Ulaya kwa mafanikio makubwa. Yaani nyinyi wakati mnaimba mapiano mnashobokea nyimbo za Kongo, mnachanganya changanya, mnashobokea nyimbo ambazo sio za nchi yenu. Papa Fololo anapiga taarabu pale Canada kwa hali ya juu na kiwango kikubwa. Papa Fololo, karibu sana Tanzania.
Naam. Asante sana mzee wa kazi.
How is Canada?
Canada for nikisema labda tukiingia katika lugha ya kigeni kama tunajiuza, hebu turudi kwenye lugha yetu ya Kiswahili.
Vipi kuhusu Canada?
Canada kwa kweli ni nchi nzuri, nchi ina maendeleo, nchi inahitaji watu, nchi yenye viwanda vingi.
Ndio.
Huu ukweli ninaozungumza kwa sasa, miaka 11 nimeishi Canada, nimegundua mambo mengi, na hasa nielekeze serikali kwa sababu vile vile ni mimi pia ni mwenyekiti wa lugha ya Kiswahili nchini Canada, ambapo nimesajiliwa kiserikali, inaitwa Network Kiswahili Canada.
Miaka 11. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo katika ziara yangu hii ya kuja hapa Tanzania nitajitahidi kuonana na viongozi wa serikali kuwaonyesha njia, maana tumezoea wawekezaji wawekezaji.
Sawa sawa.
Sasa sisi tunatakiwa tuwe wawekezaji Canada.
Ndio.
Ukitizama Canada kwa sasa hivi kila kitu kipo, kama unavyojua nyanya chungu, bamia, yani mchele wa Mbeya kwa wingi sana tena.
Vyote vipo.
Lakini wanaofanya biashara hizo ni kama wanapora Tanzania, maana wanakuja wanachukua wanaenda kuuza kule kuku wa kienyeji, mbuzi, kwa sababu mbuzi za kule unakutana ladha yake tofauti, maana wakati wa barafu inakuwa ngumu kupata nyasi.
Ng'ombe. Sahihi.
Sasa nitajitahidi kuwashawishi kuwaonyesha kwamba wanatupora baadhi ya wafanyabiashara. Siwezi kutaja kabila hili wala lile, wao watu wa nchi fulani nchi fulani, nitakuwa nimekosea, si ndio hivyo Mr.
Ndio.
Pimbi?
Ndio.
Ila kiukweli ni muda wa watu kuamka, kujua sio kahawa tu au majani ya chai kwa kupeleka nje, maua, hapana.
Ndio. Ndio.
Kila kitu sasa hivi kinauza, hadi maembe unaambiwa maembe yanauzwa.
Yanauzwa. Yanatoka Tanzania.
Mbuzi sisi kule tunanunua mbuzi alonona, mbuzi mnono hadi dola 600 kwa kutoka Tanzania na mataifa jirani ndio tunanunua.
Kwa kutoka Tanzania. Dola 600.
Sasa kwa nini serikali isiwekeze vitu kama hivyo na kufanya nguvu kwa kurudisha pale? Alafu sasa na kwa kuja pia sana kwa sehemu kubwa 90% bwana Mr. Pimbi ni kuja kujitangaza Tanzania, kuambia kwamba ndoto niliyokuwa nayo kama ulivyotanguliza awali si ndoto ya kusema kwamba napiga mziki wa wanawake kama wanavyodai wengine au mziki mbovu wa taarabu.
Ndio. Ndio.
Hapana, kila kitu kikiwa kisafi, kikiwa kizuri, lazima kitapendwa. Na ndio maana hata nyimbo yangu ya Tulivyopendana nimemshirikisha hadi Lofombo, mpigaji wa aliyekuwa mpigaji wa bendi ya Pepe Kalle, anaishi Ufaransa.
Lofombo.
Kwa hiyo niliamua kumpa zaidi ya milioni kadhaa ili aweze kuheshimisha mziki wa taarabu kutokea hapa East Africa. Na vile vile hivi niko kwenye mawasiliano na Mbilia Bel, siku zijazo nitaimba naye.
Mbilia Bel.
Ndio.
Yule anaimba nake Nairobi, nakozunga na wacha bana.
Kwangu mimi mtu wa kawaida. Kwangu mimi mtu wa kawaida. Kwangu mimi mtu wa kawaida. Ni swala la kuongea tu alafu tunarekebishiana.
Hiyo ni mikakati ya Papa Fololo kuutangaza muziki wenye asili ya kwetu hapa na Tanzania, anaupeleka Ulaya.
Tanzania ndio. Yeah.
Guys, na wakumbusheni mziki wa taarabu ni mziki wa kwetu Tanzania.
Na mwezi wa 9 nipo Marekani, nitafanya show Marekani, nitapiga mziki pale Iowa. Tayari tumeshakubaliana na tumesha sainiana mkataba, kwa hiyo nitapotoka Tanzania kwenye tarehe 23 tutakuwa Iowa kuweza kudumbuiza.
Nadhani hapa sasa kuna kitu kikubwa kwa wanamuziki wa Tanzania, sio kwa ubaya, japo wapo ambao wanajitahidi kuutangaza muziki wetu wa Tanzania, lakini most of them wamekuwa wakifanya muziki ama wengi wao wamekuwa wakifanya muziki ambao sio wa kwetu wa Tanzania.
Real. Yeah. Ndio.
Nadhani hapa kuna kitu cha kujifunza. Imagine Papa Fololo yuko Canada na anafanya muziki wenye asili wa Kitanzania na anafanya show kubwa, na amekwambia atakuwepo Marekani kwa ajili ya kufanya show kubwa hapo Marekani.
Na hivyo hivyo pia nitoe na nafasi ya kuwatangazia wale ambao labda walikuwa wanifahamu.
Ndio.
Mimi nipo tayari kwa collab na msanii yoyote kama nilivyofanya na Dully Sykes, kama nilivyofanya collab pamoja na Barnaba, ingawaje video hatujaachia.
Ndio.
Lakini collab hazimbebi msanii isipokuwa ni kumtambulisha sehemu ambapo watu hawamfahamu, na mimi nawatambulisha kule, maana si wazungu wote wanafahamu watu wa Afrika, master wa Afrika.
Kumtambulisha, yes. Mnabadilishana mashabiki, ndio maana ya collab.
Ndio kabisa. Ndio kabisa.
Yes.
Na vile vile Jumamosi tarehe 22 nitakuwa na mzee Babu wa TikTok. Nitakuwa na Babu wa TikTok, tutakuwa live kuzindua nyimbo Siri ya Moyo, ambapo tutakuwa naye pamoja pale.
Safi sana.
Na vile vile nitapenda tu niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, tuache kuwa tukidharau vyetu au tukiheshimu baadhi ya majina, lakini heshimu kazi ya mtu, kwa sababu kuna kazi kubwa tunazofanya, lakini wanataka wajue jina, huyu nani?
Yes. Ndio.
Ah, mbona simjui, anaweka pembeni.
Ndio.
Hapana, sikiliza ladha na mashairi, alafu ndipo utajaji mwenyewe vizuri kama unavyofanya kila siku.
Kwa hiyo Papa Fololo, hii ujio wako ni ujio kwanza baada ya miaka 11 hujawahi kukanyaga.
Sijawahi kanyaga Dar es Salaam, Tanzania.
Sasa umekuja kututembelea.
Ndo nimekuja, ndio.
Lakini pamoja na kututembelea bado umekuja kwa ajili ya kufanya baadhi ya project. Nimekusikia Babu Kisauji, mmoja wa wanamuziki nguli na wamesimama imara kwa miaka mingi.
Ndio kabisa. Ndio. Yeah. Ni vizuri. Yeah, na mwenyewe ananikubali kazi.
Babu wa TikTok yuko vizuri.
Yeah. Ananikubali kazi. Hata mzee Yusufu pia huwa tunawasiliana, ananifahamu na anajua kazi zangu pia.
Nitafurahi sana nikiona kolabo zako ukifanya na wasanii kutoka hapa Tanzania. Na
Ye tunapiga bendi live, si kwamba ni collab. Babu Kisauji tutakuwa naye, kijana wangu kaja kuoa kwenye harusi, basi Babu Kisauji atakuwepo pale live na bendi pia ya wale wanaocheza sijui namna gani zile, watakuwepo pale na wenyewe bendi yao tayari ndio imeshamalizana nao, watakuwa kwenye harusi ya mwanangu.
mtakuwa live. Mimi naomba unialike. Acha bwana wewe. Basi naomba mimi unialike siku hiyo nije.
Usijali, mwaliko utapata.
Sawa sawa.
Acha nikushukuru pia.
Haya, nashukuru sana.
Asante sana, na bila kusahau pia ningependa niwakumbushe kwamba pia mimi ni mkurugenzi wa redio Umoja ambayo inatangaza Canada Kiswahili.
Huyu ndio. We.
Kwa hiyo ningeomba pia watu wanaopromote Kiswahili waweze kumwona Mr. Pimbi, watakuwa wameniona mimi pia.
Jamani, hapa ni muhimu.
Ndio.
Wasanii kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, hii ni fursa kwetu. Papa Fololo ni mkurugenzi wa redio
Inaitwa Kiswahili Umoja.
Kiswahili Umoja, redio ambayo inapiga huko Ulaya.
Yeah.
Sasa unataka nini?
Ndio.
Na makao makuu yake yako Canada.
Ndio. Ninayo mimi mkononi Canada.
Umeona? Unataka nini?
Yeah.
Kama unataka kujitangaza Canada na maeneo mengine, hakikisha unaniona mimi au unamuona Papa Fololo ili mambo yaweze kwenda sawa bin sawia. Sasa kwenye mitandao
Lakini kwa sehemu kubwa wewe, kwa sababu mimi nadhani kama hivi sasa nitakuwa niko na wasiwasi za kwenda katika taasisi mbalimbali za Kiswahili, nitakuwa katika wizara nyingi za serikali kwa ajili ya kutoa siri zenye serikali inaweza ikachangia kwa kukuza hata soko huria kule Canada.
okay. Ndio. Canada.
Kama nilivyosema, kwa sehemu kubwa wafanyabiashara wadoezi ndio wanaochukua biashara huku, alafu kule wanaziweka zinakuwa zikosekani. Yeah.
Sawa.
Ndio.
Basi mimi bana nikushukuru sana, lakini ungepata kuambia kwenye mitandao ya kijamii Instagram unapatikana kwa majina gani, ili wale wadau waweze kukufollow na kupata mambo mengi ambayo yanamhusu Papa Fololo.
Naam. Ndio. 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 Yeah, jina langu la Kia niyo nzima, lakini jina langu la kawaida kabisa Omari. Papa Fololo nimepewa kama msanii, ambapo na tafsiri baba wa ua la waridi, ua la mapenzi.
Baba la ua la waridi, ua la mapenzi, Papa Fololo.
La waridi la mapenzi, ua la mapenzi. Lile wanaopeanaga mara kwa mara Valentine Day.
Sema
Sasa mimi ndo baba wa mapenzi, kwa maana yake Papa Fololo.
Baba yake.
Nimelinakili kwa bwana Koffi Olomide.
Kingine wasichokijua, mimi nishawahi kushiriki video yako, ingawa hatujawahi kuonana, lakini nishawahi kushiriki miaka ya nyuma kidogo, nadhani kama mitatu minne mitano hivi, niliwahi kushiriki video yako.
Ndio. Nafahamu, ya. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu, Papa Fololo huyu hapa, mfollow kwenye akaunti zake, ametaja namna ambavyo anapatikana, ni Papa Fololo hivyo hivyo.
Ndio. Papa Fololo, Omari Niyonzima, yote majina yangu.
Inamaanisha kwa Instagram
Kwa Instagram ndio Omari Niyonzima.
Omari Niyonzima ndio jina linalopatikana, sio Papa Fololo.
Ndio. Lipo kwenye Instagram. Papa Fololo lipo, lakini sijalipandisha sana.
Sana sana ni Omari Niyonzima anapatikana kwa jina hilo.
Hiyo Omari Niyonzima ndio limepanda kidogo design.
Kwa hiyo unaweza ukamfollow pale, ukalike, ukashare na mambo mengine yakaendelea. Bwana Papa Fololo, mimi nashukuru, nitakualika ofisini kwangu uje tupige stori za maana, tupate madini ya maana.
Ndio, asante. Naam. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Hapa tuko juu juu.
Sawa sawa. Nashukuru kuja kunipokea pia uwanja wa ndege, pia naishukuru familia yangu, namshukuru Bwana Brown ambaye kidogo amenishikilia uaminifu kwa sehemu kubwa.
Naam. Brown kabisa, mtu wa maana sana yule.
Ni mtu wa kwanza ambaye siwezi nikamlinganisha na mtu yoyote kwa uaminifu.
Ndio.
Maana hadi milioni 10, milioni 7, milioni 8
Bwana Brown, njoo bana, unamwagiwa sifa. Huu ndio muda wako sasa bana.
napoagiza namuelekeza 1 2 3, na ni mtu tulikuwa tujaonana, ndio mara kwanza tunaonana, lakini anatimiliza lengo.
Haya.
Kwa hiyo Watanzania muweze kumwamini sana Brown.
Safi sana.
Brown ni kijana mwaminifu na tayari nimeshampatishia hadi baadhi ya watu wenyewe wanataka kuwekeza waweze kupita kwake yeye.
kabisa, Safi sana.
Ndio.
Bana, karibu sana bwana.
Asante sana.